Sehemu ya kuabudu, sehemu ya ibada. Kwa hiyo yeye ilikuwa kila siku ikifika ibadani, manake watu wanapita pale mlangoni. Ndio maana anasema walikuwa wanamweka mlangoni, manake hawakumweka pembeni huko huko, waliweka hapo mlangoni. Inamaanisha mtu anapopita amuonee huruma uwete wake ule, atoe hela. Kwa hiyo yule mtu kazi yake ilikuwa yeye ni kupata pesa. Kwa hiyo uhusiano wa kuingia huko ndani ilikuwa sio rahisi, kwa sababu yeye itakuwa aletwe hapo apate pesa zake aondoke zake. Na inawezekana pengine hata akina Petro inawezekana walishachoshwa na hiyo hali, kwa sababu angalia alivyokuwa anawaangalia kwa kutaka pesa. Wakina Petro akasema sisi hatuna pesa, tukupacho ndio hicho, tuangalie sisi, eh? Baadaye wakatamka neno kupitia jina la Yesu. Kwa hiyo mimi nafikiri huyo mtu inaonekana ni muda mrefu alikuwa anaendelea kuwepo hapo, wanamleta hapo. Nafikiri hata leo viwete wapo, wanapelekwa mazingira ambayo kuna uwezekano wa kupata pesa. Kwa hiyo huyu kazi yake ilikuwa ni kupata pesa ili aondoke zake.
Haleluya. Yaani kwa lugha rahisi huyu alikuwa kazini. Kwa sababu ukisoma mstari wa pili, hii Matendo ya Mitume sura 3, ukasoma mstari wa pili, maandiko yanasema ni kila siku. Sio Jumapili tu. Sio Jumatano, Jumanne, Jumapili. Kama yaani wenzetu mahekalu yao yalikuwa yanapiga ibada kila siku. Ibada kila siku. Sasa huyu alikuwa analetwa na watu kama alivyosema mchungaji kila siku. Ishu ya kuingia ndani alikuja kuingia baadaye muujiza ulivyotokea. Na akaenda akacheza cheza kule akimsifu Mungu. Na baada ya hapo matarajio ya kuomba tena ndio yaliisha. Kwa sababu kesho hawezi kwenda kukaa tena pale. Kwanza nani atamchukua mpeleke, wakati Biblia inasema ni mtu sasa anakwenda mwenyewe, tayari Mungu ameshamponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema na kibali. Nafikiri hii ni ibada yetu ya kwanza kwa Jumatano, tukiachilia na ile ibada ya semina ambayo ilikuwa ni ya Jumatano. Kwa wiki hii mpya Mlima Sinai tumekuwa na ibada ya kwanza Jumatano na Ijumaa. Yaani mwisho wa ibada hii sasa ndio mwanzo wa ibada nyingine hapa zinaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana mchungaji. Nafikiri karibu sana. Nafikiri nifike mwisho hapa kwa ajili ya neno la Mungu. Nimshukuru Mungu, nimkaribishe mchungaji kuendelea na mambo mengine. Funika macho tuombe. Wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu. Tunakushukuru kwa namna ya ajabu na namna ya pekee kabisa. Watumishi wako hawa wote ambao Mungu amefika kwenye madhabahu haya leo Jumatano, umekuwa pamoja nao ukiwatetea na kuwapigania, na ulijua ya kwamba watafika tarehe 10 mwezi wa 9 2025 na watakuabudu kwenye mlima Sinai. Umesema nao kupitia neno lako. Mwenye imani ambayo ilikuwa chini, najua Roho Mtakatifu imani yake imeongezeka. Hata mimi mwenyewe niliyesimama mbele yao, imani yangu haijabaki vile ilivyokuwa, imeongezeka zaidi kupitia nguvu zako Mungu za uponyaji. Asante kwa sababu ni mtenda miujiza. Tumeona vile ambavyo ulitenda muujiza kwa kiwete yule ambaye alizaliwa hivyo hivyo katika hali yake, lakini alipokutana na Petro na Yohana, Mungu ulitenda muujiza mkubwa. E Bwana Yesu, sio yeye tu, nimekuona ukiponya watu wengi Mungu walizaliwa katika hali hizo. Hata yule kipofu ambaye alizaliwa hivyo hivyo kwenye tumbo la mama yake, siku moja ulimpaka tope mara akapata kuona. Nimeona matendo yako makuu kwenye Biblia. Nasema asante kwa sababu wewe ni Mungu unaishi jana, leo, hata milele upo na sasa upo na unatusikia. Watoto wa Mlima Sinai tuko mbele zako kukushukuru jioni ya leo na kusema asante kwa matendo yako makuu. Tunasema asante kwa jioni ya leo. Tunaomba Mungu ukatuweke pamoja, ukatukamilishe, umoja huu uzidi kuimarika ili tuendelee kukuabudu katika mlima huu na kukusifu katika mlima huu. Tunakushukuru sana Bwana Yesu kwa kuwa wasikia dua yetu na maombi yetu leo. Tunakurudishia sifa na utukufu kwa ajili ya mtumishi wako Yuda Kaganga pamoja na familia yake. E Bwana, endelea kuwabariki na kuwazidisha wabeba maono wa huduma hii. Kuna mahali ambapo Bwana wanatamani kufika, tunaomba neema yako ikazidi kuongezeka zaidi kwa utukufu wa jina lako Jehova. Na wote kwa pamoja tunasema asante kwa uweza wako na nguvu zako na neema yako. Wewe ndio Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu, heshima na uweza, Ni katika jina lako Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Karibu sana mtumishi, ili uweze kuendelea na sehemu ya sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nadhani tumebarikiwa na neno. Tuna viwete vingi kwenye maisha yetu.